Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Happiness Makombe, ni katibu wa chama cha wafanyakazi cha TALGWU ambaye nahudumia wanachama walioko katika maeneo ya wizara, taasisi, wakala mbalimbali. Na leo nipo hapa kwa niaba ya katibu mkuu wa TALGWU Taifa ambaye ameniagiza kuja kumwakilisha katika baraza hili la TARURA. Katika kikao hiki cha baraza, kwanza kabisa tumeweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu haki na stahiki za watumishi wa TARURA, masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya likizo, masuala ya mishahara. Tumeongea kuhusiana na masuala mbalimbali yote yanayohusiana na haki na stahiki za mtumishi wa TARURA. Tutarajie mambo mazuri sana, tutarajie mambo mengi ambayo yameboreshwa kwa management kwa kushirikiana na vyama vya wafanyakazi. Tutarajie mambo mengi kwa sababu management ya TARURA ni management sikivu, lakini vile vile wafanyakazi wa TARURA ni wafanyakazi wanaojituma. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi tutegemee matokeo bora, lakini kwa upande wa wananchi mmoja mmoja, lakini na kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla tutegemee positive issue ambazo zitatokana na uchangiaji bora wa TARURA. Tunasema sisi vyama vya wafanyakazi tunatoa motisha. Unavyompatia mtu motisha inamfanya kwanza aweze kufanya kazi yake kwa ukubwa zaidi, uhuru zaidi, lakini pia awe committed kwa sababu hana stress ya kwamba labda niende kazini nitakosa hiki nitakosa kile. Kwa unavyoboresha mazingira ya mtumishi yeyote, sio wa TARURA tu, ni kwamba umeboresha utendaji kazi wake na kuweza kuleta mchango mkubwa kwenye taasisi husika. Na ndio maana tuna insist sana katika motivation ya wafanyakazi. Masuala ya mfanyakazi hodari yote ni masuala ya vyama vya wafanyakazi tuliaibua kwamba unavyompatia mtu kwamba amefanya kazi vizuri ukammotivate moja kwa moja unamtengenezea hali ya kuweza kufanya kazi kwa uthubutu na kina umakini zaidi na kuongeza juhudi katika eneo la kazi.
Serikali imetuongezea bajeti ya barabara, lakini vile vile bajeti kwa ajili ya stahiki za watumishi imeongezeka. Lengo hapa katika kikao cha baraza la wafanyakazi ni kuangalia zile stahiki na namna ya kuwamotisha watumishi wafanye kazi kwa ubora na weledi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa taifa ya leo kwamba zile incentive za watumishi zimeongezeka, lakini watumishi wa TARURA wamepata na bima ya afya iliyohuishwa kwa ajili ya kufanya afya zao ziwe njema. TARURA tumekuwa tukifanya kazi katika ufanisi kwa miaka yote, lakini jinsi tunavyokutana kwenye vikao hivi maanake tunapata hamasa upya ya kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Na kwa kuwa bajeti ya TARURA, kwa mfano mimi ni meneja wa mkoa wa Kigoma, bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 21, imeongezeka kwa mwaka huu mpaka bilioni 27. Kwa hiyo maanake tunaenda kuwagusa wananchi kwa ukubwa zaidi.
Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kupitia Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini nchini TARURA ilifanya tathmini ya uharibifu uliotokana na mvua za El-Nino zilizonyesha 2024 Tanzania bara. Lengo la tathmini hiyo ilikuwa ni kubaini maeneo ya barabara yaliyoathiriwa na uharibifu mkubwa ili kufanya matengenezo kurejesha mawasiliano kwa wananchi. Katika mkoa wa Tabora, wilaya tatu zilizotambuliwa kuwa na uharibifu mkubwa ni Tabora mjini, Urambo na Sikonge, ambapo utekelezaji wake uko chini ya mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili, yani Dar es Salaam Metropolitan Development Project 2, uliounganishwa na kipengele cha kukabiliana na dharura, yani CEC, chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia kwa mwaka wa fedha 24/25. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Varuso Company Limited kwa gharama ya shilingi milioni 422.3 bila vati chini ya usimamizi wa mhandisi mshauri Advanced Engineering Solution Limited na kuratibiwa na TARURA mkoa wa Tabora. Mradi huu ulianza tarehe 27 mwezi wa 8 2025 na ulitakiwa kukamilika ifikapo tarehe 26 mwezi wa pili 2026, lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza hasa mvua kubwa na ongezeko la kazi ya kupanua makaravati, mkandarasi aliongezewa muda. Hatimaye kazi zilikamilika tarehe 27 mwezi wa 4 2026. Kwa sasa mradi upo katika hatua ya kipindi cha kushughulikia kasoro, yani defect liability period. Kwa wastani maendeleo ya mradi ni asilimia 97 na malipo yaliyokwisha fanyika hadi sasa ni shilingi milioni 272.8.
Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha kutekeleza wa matengenezo ya miundombinu ya barabara ili kuimarisha mawasiliano na huduma kwa wananchi.
Kwa mkoa wetu wa Tabora tumebahatika kupata takribani jumla ya shilingi bilioni 1.6 katika kutekeleza hii miradi ya CERC, na tuna miradi takribani mitano kwa mkoa mzima, na kwa hapa manispaa tuna miradi miwili ya CERC, huu ambao tumeona leo kwenye hili daraja la Ndevelwa, lakini pia kule Igambilo kuna daraja lingine kubwa kushinda hili linajengwa, lakini pia tumejenga kule Urambo tuna miradi miwili, kuna kujenga box culvert, lakini tunaimarisha pia barabara kule Urambo. Kwa hiyo Urambo tuna miradi miwili, lakini pia tuna mradi mwingine mwisho pale katika wilaya ya Sikonge. Na kwa ujumla mradi wetu huu kama mnavyoona umefikia asilimia 98, lakini kwa maana ya miradi ya CERC jumla mkoa wetu tuko asilimia 80. Kwa hiyo tunatarajia kukamilisha kabla ifikapo hiyo Septemba, kama alivyoeleza mtendaji mkuu, ndio tunatakiwa kukamilisha miradi yote iwe imekamilika. Kwa hiyo tunahakikishia kwamba tutajitahidi tuweze kukamilisha miradi hii ili wananchi waweze kupata hizi huduma. Kama walivyosema hapo, kulikuwa na changamoto kubwa sana. Sasa hivi ukiangalia huwezi kuona, lakini almost hapo unaweza kufikiri ni bahari. Watu walikuwa hawezi kupita kwenda katika maeneo mengine ya jirani kama kule Kigwa na Goweko. Hii barabara ni muhimu sana kwetu kwa mkoa wa Tabora kwa sababu imekuwa ikitumika na magari mengi, hata mpaka mabasi huwa yanapita hapa kutumia barabara hii. Kwa hiyo ni barabara muhimu, kwa hiyo tunabudi kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizi kwa ajili ya matengenezo ya barabara hususan kwenye maeneo ambayo yameathirika na mvua katika mkoa wetu wa Tabora.
Barabara hii kwa hivi sasa tunashukuru imefunguka, kwa kweli itatusaidia sana, kwa maana hii barabara inaunganisha katika jimbo la jirani zetu, jimbo la Igalula, ambao ndio mazao mengi yanapita huko na wakulima wengi hasa wa zao la tumbaku ndio linakotoka. Barabara hii pale awali ilikuwa na adha kubwa, kuna wakati ilifikia stage hapa hadi watu walikuwa walibebwa na maji wakafa, na pia hii mbuga huwa ikijaa inajaa haswa, sio mzaha. Kwa hivi sasa mtu ukiangalia kwa wakati huu, mtu anaweza kaangalia kadhani kwamba kwa hivi sasa labda maji huwa ni machache. Maji hapa ni mengi, yalikuwa na adha kubwa, lakini kwa sasa kwa ufunguzi wa daraja hili na jinsi inavyoinuliwa, na pia tunaomba TARURA waende hivi hivi ili kusudi wapate kuliimanisha hapa, hasa hapa katikati. Kwa maana hii mbuga hii inaanzia kwenye kona mpaka kwenye kona kule, na ndio kulikuwa na adha kubwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais kapigania, hizi fedha zimeingia, pia na watendaji wake tunawashukuru kwa usimamizi na hasa jinsi wanavyojituma na kufuatilia miradi jinsi inavyoendeshwa.
Tumeona utekelezaji umefanyika kwa kiwango kikubwa sana, na tumeamini kwamba kwa ujenzi huu na ujenzi huu wa hili daraja utaenda kufungua mawasiliano kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa TARURA na kuwapongeza kwamba waendelee kufungua barabara ili mawasiliano ya wananchi waweze kufikiwa kwa wakati na hasa katika nyakati zote. Kwa sababu tumeambiwa katika eneo hili wakati wa mvua ilikuwa ni eneo korofi sana. Lakini kwa huu muundombinu ambao umewekwa sasa, tunaamini kwamba tatizo hili litakuwa limetatulika. Na hivyo tunawasihi pia wananchi nao watunze miundombinu yote ambayo tunatengenezewa na TARURA ili endelee kutusaidia sisi pia kama wananchi. Asante.
Leo tumetembelea mradi wa daraja la Ndevelwa ambalo lina urefu wa mita 22 na utekelezaji nadhani umefikia zaidi ya asilimia 80. Tupo sisi na bodi ya ushauri ya TARURA pamoja na managers wote ambao tulikuwa kwenye kikao cha baraza. Mradi huu ni kati ya miradi ya dharura zilizotokea mwaka 24 na serikali ikatafuta fedha toka Benki ya Dunia chini ya mradi wa DMDP2 kiasi cha dola za Kimarekani milioni 65. Hii kazi kama nilivyosema imeshafikia asilimia 80 na tumekagua, tumeona kwamba kazi ni nzuri na kwa viwango vinavyotakiwa. Sasa hivi zimebakia kazi ndogo ndogo za kuotesha majani kwenye kingo za tuta ambalo limenyanyuliwa ili kuzuia momonyoko wakati wa mvua. Utekelezaji kwa nchi nzima sasa hivi umefikia zaidi ya asilimia 70 kwa wastani, na tunategemea kabla ya Septemba Ambapo credit itafungwa, kazi zote zitakuwa zimekamilika. Niendelee tu kuwasisitizia hapa managers waweke nguvu kubwa kwenye utekelezaji wa hiyo sehemu ya kazi ya emergency zilizobaki.
Karibu Tabora, karibu Toronto.